Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Sawa bwana, eh? Unaona bwana?
Bana, taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba Magoma ameweza kutoroka nyumbani. Sasa mtoto wa mzee Magoma, Omari Magoma, akiongea leo na Clouds aliweza kusema kwamba baba yake kwa sasa anaishi kwa shida, anaogopa hata kurudi nyumbani. Alisema kwamba kiukweli, uandishi wa habari, hili swala linasikitisha sana na kunihuzunisha. Sielewi hata mzee wangu alifikiria nini. Mimi naona anaidhalilisha tu familia yetu. Hivi sasa anaogopa hata kurudi nyumbani. Mwenendo wa mzee wangu hata siuelewi. Wiki mbili zilizopita nilimuona akiwa na viongozi wa tawi la Simba, nikasema ni mpira tu. Mpira sio adui. Nadhani kutakuwa na watu nyuma yake wanamdanganya. Au ni mtoto wa Magoma, Omari Magoma. Basi akizungumza mjane na Clouds TV, mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar, Mama Fatuma Karume, ambaye ni mjumbe wa kudumu wa baraza la wadhamini wa Yanga, aliweza kusema atamchukulia hatua za kisheria mzee Magoma na wenzie kwa kugushi saini yake na kutumia mahakama na kuitumia mahakamani bila yeye kuweza kujua saini yake aliweza kugushi. Huyo mzee aliweza kusema, huyo mzee Magoma kwanza hata simjui wala hakuja mtu kwangu kuniambia jambo lolote linalohusu hiyo kesi. Akasema kwamba inanishangaza mahakama imeweza vipi kutoa hukumu bila sisi wahusika wanaotajwa kwenye kesi kupewa taarifa. Wameniudhi sana hao waliopeleka jina langu kwenye hiyo kesi. Huyu ni Mama Fatuma Karume. Sitakubali, wamenidharau, wameniaibisha kwa kutumia sahihi yangu, kwani mahakama haikunitafuta kuniuliza kama kweli nimewapa ruhusa ya kutumia saini yangu. Nitachukulia sheria kwani wamenitukana hadharani. Basi hivyo ndivyo ambavyo vita ya Magoma yeye mwenyewe kuamua kutoroka kwa sababu ameweza rasmi mama huyu Mama Fatuma ameweza kuliingilia swala hili kwamba aliweza kugushi vyesi. Tukirudi aliweza kugushi hizo nini hizo na saini. Tukirudi kwa upande wa Young Africans kuhusu kesi yao, Yanga kupitia bodi ya wadhamini wameweza kuongezewa muda baada ya kupeleka maombi ya kuweza kupewa muda ili kusudi waweze kupitia hiyo kesi. Basi kwenye kuomba kuongezwa muda, mkurugenzi wa sheria wa Yanga amesema hakujua uwepo wa hukumu mpaka juzi ya kati ya ilivyovuma, ilivyotrend, yani ndivyo alivyokuja kuelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba maamuzi yamejawa na uharamu, yani illegal justice, kwa sababu vitu ambavyo haviko sawa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu haikuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi, bali mahakama kuu walifungua kesi. Magoma na wenzake hawakuwa na miguu ya kusimama kuweza kufungua kesi dhidi ya Yanga. Hawana mamlaka, masilahi kwenye masuala ya Yanga hawana. Kesi ilifunguliwa kwa kutumia nyaraka isiyo sahihi ya kisheria na Yanga ilinyimwa haki ya kusikilizwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Basi hakimu Mushi aliweza kudondosha baadhi ya sababu pale, aliweza kueleza baadhi ya mistari, aliweza kusema pia na kuweza kuelezea sheria zote. Basi hivyo ndivyo kesi ilivyokuwa. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Young Africans wameweza kupewa muda kuhusiana na swala hili, waweze kulichukulia muda, afu then kesi itaweza kuitwa katika tarehe ambayo wameiorodhesha katika ile review waliopewa.